Kwa jina anaitwa Mkiwa Adam Kimwanga, ni mwenyekiti wa ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo Taifa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha siku hii ya leo na vyombo vya habari ili nami niweze kuongea nanyi kidogo kuhusiana na tatizo lililoko mbele yetu, tatizo la ugonjwa wa CORONA. Katika siku kadhaa ugonjwa wa CORONA umeingia ambapo nchi zaidi ya 150 zimeweza kuwa na maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini sisi kama ngome ya wanawake ACT, kwanza kabisa tunaunga mkono tamko la kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe, hasa kwa barua yake aliyoiandika kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kukaa kama Watanzania, tukaongea pamoja kama Watanzania na tukaweza kuweka hadhari yetu kama Watanzania. Hili tunamuunga mkono kiongozi wetu. Lakini pili, pamoja na ugonjwa huu tangu utangazwe hapa nchini kwetu, walichukua tahadhari mbalimbali ikiwemo kufunga shule na vyuo kwa siku 30. Pia ilionyesha usiriasi wa tatizo hili na kuweza kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu. Mimi kama mwenyekiti wa wanawake, mimi ni mama. Tatizo kubwa kabisa ninaloliona kwa kina mama wenzangu, tangu shule zimefungwa, pamoja kwamba utapita mitaani bado utaona watoto bado wana randaranda mitaani. Sasa nilikuwa napenda kuwasihi wanawake wenzangu na kuwakumbusha, kwa sababu wanawake wote tunafahamu kuna tatizo hili, lakini nilikuwa napenda kuwakumbusha kwamba kufungwa kwa shule watoto tukarudishiwa nyumbani ni kwamba sisi akina mama tuweze kutunza familia kwa wakati muafaka na tuweze kuwa karibu na watoto wetu, tuweze kuwafundisha ni nini wanaweza kuepukana maambukizi ya CORONA, kama vile kunawa mikono kwa sabuni, waweze kukaa ndani. Lakini pia hawa watoto huko shuleni kuna baadhi yao walipewa kazi za kufanya nyumbani, kuna waliopewa masuala ya kufanya nyumbani. Sisi akina mama, hili ni jukumu letu kama akina mama kuwasimamia watoto hawa wakaweza kusoma masomo yao waliopewa shuleni, lakini pia kufuatilia nyendo zao na kutowaruhusu kutoka nje. Tukichukulia mfano familia kama ya kiongozi wetu kiti wa Chadema Mheshimiwa Mbowe, najua familia yake ni makini na inakaa kimakini, lakini bado wamepata maambukizi ndani ya familia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kina mama wenzangu tuwalinde hawa watoto, kwa sababu kama si mzazi basi wewe ni mlezi. Mama yote ni mzazi, ni mlezi. Lakini pia hata kama yule mtoto sio wako, jaribu kumfundisha, unakutana naye njiani, jinsi gani aweze kujikinga, arudi nyumbani, akae, atulie, asome, ili ule muda wa siku 30 tuone tatizo hili litakaa vipi kwa watoto. Hasa ninaposisitiza ni hapo, sisi wanawake tunafanya kazi, wengine tunafanya biashara, lakini tuna cha watoto nyumbani na madada wa kazi. Mimi madada wa kazi nawaheshimu sana, kwa sababu ndio wanaotunza familia zetu kwa sisi wafanyakazi na wafanyabiashara. Lakini pale dada wa kazi anaweza akaelemewa na kazi, ni muhimu mama ukatafuta muda wa kuchomoka kuja kuangalia watoto wako, ukaweka maji ya kunawa nyumbani kwako, mgeni akiingia anawe, na hata kama ni mtu wa ndani ametoka nje akirudi anawe. Pia kuwakumbusha pia akina baba, hata wakitoka kazini wamechoka, sisi akina mama ni wajibu wetu kuwakumbusha kunawa mikono kwa sabuni, kwa maji yanayotiririka. Na pia tuendelee kusikiliza maelekezo ya waziri wa afya na viongozi wetu wanatuelekeza nini. Pia nipende na mimi kusisitiza pale ambapo kiongozi wa chama Zitto Kabwe aliposisitiza kwamba ni vyema sasa Wizara ya Afya na serikali kwa pamoja ikaandaa vifaa vya kutosha kwa ajili ya watu kupima, sio mpaka ujisikie vibaya, hapana. Tuliona kadri ugonjwa wa ukimwi ulipokuwa unakwenda, mtu anainuka kwa hiari yake tu anakwenda kupima. Ni vema hivyo vifaa vya kupimia CORONA vikapatikana kwa wingi, ili kila mmoja wetu akaenda kupima na kucheki afya yake iko kwa kiasi gani, ameathirika au la. Ngome ya ACT Wazalendo, viongozi wawe mstari wa mbele kwa hili.
Kwa sababu tunaposema sisi ACT tunaungana na serikali kuweza kuwasaidia watu ufahamu wa kunawa mikono, kwa sababu sisi watu wa chini ndio tuna watu. Serikali sawa imeunda zile kamati zake tatu, lakini watu wote ni wa juu, hakuna watu wa mitaani huku chini. Na kama ni watu wa mitaani, kama itashuka hizo kamati mpaka mitaani, basi serikali wawe makini sana. Lakini sisi kama wanawake, hasa wanawake wa ACT Wazalendo, ninawasisitiza waungane na wanawake wengine ili kuweza kukinga gonjwa hili.